Hello, habari yako? Naitwa Dr. Elizabeth na leo ningependa kuongelea kidogo kuhusiana na swala la kwa nini tunahitaji kutumia virutubisho. Yawezekana wewe ni mmoja wa watu ambaye unaamini hivyo vitu wala havihitajiki wala sio muhimu kwenye afya na mwili wa binadamu. Sasa nikukumbushe kitu kimoja, mimi nikiwa mtu ambaye nimeweza kuusaidia mwili wangu kuondokana na changamoto ya kiafya around afya ya uzazi kwa kupitia lishe na virutubisho. Kitu kimoja kikubwa niligundua, Mungu ametuumba miili yetu na uwezo mkubwa sana wa kujirekebisha na kuondoa changamoto, lakini mwili unahitaji virutubisho ili kuweza kufanya hiyo kazi ya kuheal our body, yani kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya. Ila swala kubwa ni je, katika kula kwako unapata virutubisho vya kutosha? Yawezekana unasema babu zangu mimi hawakutumiaga virutubisho na maisha yao yalikuwa sawa kabisa, lakini hatuishi maisha ya mababu zetu. Vyakula walivyokula wakati ule, maisha gani waliokuwa wanakutana nayo, changamoto gani za katika taka mwili walikuwa wanaziingiza ndani ya miili yao, sio kama tunavyoishi leo. Kwa hiyo miili yetu inahitaji support. Ni kama mtu unavyosema, mimi sitaki kutumia gari, naweza nikatembea, lakini kutumia gari kuna kurahisishia kufika haraka zaidi, kuna urahisishia mwili wako effectiveness na conduciveness ya kuweza kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo vile vile virutubisho unavyoviingiza ndani ya mwili wako sio kwa lengo la kukufanya usile vizuri, hapana. Unakula vizuri, lakini pia upe mwili wako virutubisho vitakavyousaidia kuongeza ufanisi wa kazi, utakavyosaidia kuondokana na taka mwili nyingi zaidi ambazo dunia yetu ya leo inaziingiza. Kwa hiyo kama haujawahi kutumia virutubisho wala bado hujaona umuhimu wa kutumia virutubisho, mimi mmoja wa watu ambao nimeendelea kuheal mwili wangu kwa kupitia virutubisho na kushauri, anza kupata elimu sahihi sasa. Anza kuupa mwili wako unachohitaji, kwa sababu nyumbani inawezekana wote tunakula vitu sawa, lakini katika hatua tofauti za mwili wako, mwili una mahitaji tofauti. Kwa usipoupa what it needs, yani unaupunish mwili wako bila kujua, unautesa mwili wako bila kujua. So support your body today. Pata virutubisho sahihi, utaona jinsi ambavyo mwili wako una function vizuri zaidi.